Malezi ni tofauti, tabia ni tofauti, masomo ni tofauti, yaani kila kitu mko tofauti, kwa sababu wazazi waliomlea mume wako na wazazi waliokulea wewe wana maonyo tofauti. Usikute mwanaume wako amelelewa kwenye familia huwa hawakemewi, hawakemewi kabisa. Wao wanabebwa kama nyanya, yaani kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Wao wameshazoea maisha, yaani asubuhi tu Jumatatu school bus liko mlangoni, gari la school bus limemfuata mlangoni, anapelekwa, anakula shuleni, kila kitu shuleni, anarudishwa na school bus wapi? Nyumbani. Wewe umekulia kwenye familia, kidumu cha maji mkononi, ufagio kufagilia shule begani, unakimbia kwa miguu kutoka hapa mpaka Shanzu, unawahi shule. Tofauti, umeelewa eh? Ni tofauti. Umekulia kwenye familia ambayo ukiangusha kijiko, yaani ukiangusha kijiko ni cha chuma, ila ukiangusha kile pumbavu wewe, kwa nini umeangusha? Akijavunjika ni cha chuma, lakini yani matusi utakayoyapata na hapo umeangusha huko, ungekuwa uko karibu, umeangusha karibu ya mama kijiko ama karibu na baba, umeangusha kijiko cha chuma, kofi ambalo ungepigwa, ungezimia, ukamwagiwa maji ukaamka. Ni wazazi waliokulea wewe, ila wazazi waliolea mume wako akiangusha chupa ya chai ya shilingi 29,000, pole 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 pole, imekukata, pole baba, pole baba, jamani baba, pole, imekukata baba, pole pole jamani, pole, hebu mpelekeni hospitali. Uko sawa, mkimbize hospitali, mkimbize hospitali, mkimbize hospitali akapimwe. Hajakatwa lakini atapelekwa hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuonesha kwamba ni mashirika mawili tofauti, mmekutana ili kujenga familia, muishi pamoja. Kwa kila mtu ana makorokoro yake. Amen. Kila mtu ana makorokoro yake. Mume ama mke uliyeoa, kuna mwanamke uliyeoa, yeye familia yake, wazazi wake, maharage hama kideri ama mudhokoi huwa inapikiwa kwenye gesi. Amina, amina. Ni familia ametoka kwao, ni kitu cha kawaida kwamba maharage yanawekwa kwenye gesi kilo 5 mpaka inaiva, kawaida. Wewe familia uliyotoka, yani maharage huwa yanapikiwa kwenye mkaa, kwenye kuni, sio mkaa, kwenye kuni. That is nature. Kuanzia mdogo mpaka unakuwa, huwa tunapikia maharage kwenye kuni, sio mkaa, ni hasara. Lakini mwenzio huwa wanapikia kwenye gesi. Kizembezembe hapo sasa. Amina, amina. Mmekutana sasa, mnajenga familia. Amen. Umenunua gesi unajua kabisa kwamba sisi ikitokea bahati mbaya Mungu amecheka, tukanunua gesi kwenye familia niliyotoka, inakaa miezi 7, mtungi mdogo inakaa miezi 7. Na yenyewe huwa hiyo ile mgeni ametokea dharura cha kupashapasha, inakaa miezi 7. Sasa umeoa mke haupo mpaka maharage huwa anakaangia humo humo. Yaani oho, haleluya. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Unashangaa. Mwezi hujaisha gesi imeisha. Unasema hii nini jamani? Hii nini jamani? Kwa hiyo ujue tunaongea nini? Ndoa. Ujue mwananzengo uliyekutana naye ametoka mazingira tofauti na wewe umetoka mazingira tofauti. Kwa hiyo hili tuendelee na ndoa izidi kukaa, kubalansiana. Sema kubalansiana. Sema tunabalansiana. Amina, amina.
Najaribu kukuvuta mahali ili uelewe ninamaanisha nini. Umeelewa Nancy, mtumishi wa Mungu? Ndio maana nikasema kuna wakati simama kama mama na kuna wakati simama kama mwanamke. Play part zote. Ukisimama kama mwanamke katika ndoa yako, maanake kwamba kuna mwanamke na mwanaume ndani ya familia, na kuna mama na kuna baba ndani ya familia. Kwa zote hizo pati lazima ujue kucheza. Kuna wakati simama kama mwanamke ndani ya familia, na kuna wakati simama kama mwanaume ndani ya familia, na kuna wakati simama kama baba ndani ya familia. Usichanganye mafai, usichanganye mafai. Bwana Yesu asifiwe. Usije kutaka we ni mwanamke usimame kama mwanaume kwenye familia, umefeme. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wewe ni mwanamke, kuna wakati simama kama mwanamke. Amina. Mwanamke, kuna mume wako amekosea. Wanaume huwa walivyo, hata kama akikosea, kuna namna ya kumwambia umekosea na akaelewa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kitabu cha Methali, nikuoneshe andiko. Methali, Pastor George, chap chap hapo tufungue. Methali nafikiri ni Methali 15. Methali 15 nasemaje? Methali 15:1. Ehe, twende kazi.
Nasema jawabu la upole,
Ehe. Sikia hilo, sikia andiko linalosema ehe.
jawabu la upole hugeuza hasira,
Jawabu la upole hugeuza hasira. Ehe.
bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Ehe. Hapo sasa shida ya wanawake wengi, wewe naye mjuaji sana, wewe naye subiri nikuoneshe. Alafu ni mwanamke anamwelezea mpaka anamsongola. Mpaka anamsongola. Hichi kichwa chako kimejaa maji, hichi kichwa. Wewe ni mbishi mno. Amina. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Kuna namna. Sawa? Yaani mwanaume hata kama ni mjinga, hata kama ni mjinga, punguani bongo lala, zero brain. Yaani kuna mahali tu kiinuka huwa anaamka. Amina. Yaani mwanaume asili yake Mungu amempa hiyo mamlaka ya mamlaka ya utawala. Yaani mamlaka, ndio maana mtoto wako wa kiume anaweza kawa ni mdogo, ukampiga akarudisha. Anarudisha kabisa, ni mdogo. Ni nini? Si kama ujeuri ndani yake na hiyo mamlaka ya utawala. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo nimewapa andiko, jawabu la upole ugeuza hasira. Unajua kwamba hichi kitu mume wangu amekosea, mume wangu anafanya sio sahihi. Kuna namna ya kuingia kwa upole na heshima ukamsaisha na mkaelewana. Umeelewa? Sio wewe hujasoma, wewe hujasoma, una ngapi kwenye mitihani yako? Mimi nimesoma kukushinda. Hamtadumu. Hamtadumu, hamtadumu. Yaani mpaka anamwambia wewe suna F ya mathematics. Yaani mesha ni mpaka darasani. Amina. Hata kama umesoma kumshinda mwanaume, ndoa ni kitu kingine. Mimi na rafiki wengi wako Germany huko. Namuongelesha kuhusu masuala ya ndoa. Naomba umenitafuta mimi mchungaji, nikusaidie ndoa. Kwa yes, no, of course you know what, weka pembeni. Weka pembeni. We talk about marriage. Okay, yes, you know, I'm an educated woman, pastor. You know, I'm so educated. So what? Amen. Sasa hizo you are educated woman, sikupe ndoa vyeti, vikupe ndoa vyeti. Mbona umenitafuta? Amina. Nikamwambia umesoma mpaka nywele ulizoka kichwani zimesoma, weka vyeti pembeni. Ndoa na masomo na elimu ya darasani ni vitu viwili tofauti, havifanani. Amen. Ndio maana unakuta kuna mtu hajasoma kabisa, hajasoma hata kuandika jina lake ni kwa shida, Lakini ameolewa na mtu tajiri na ana drive, anaendesha gari na hana elimu. Na watoto wako ulionao, iko siku watakuacha, japo umewapakata, umewanyonyesha, iko siku by force by fire watakuacha. Umeelewa vizuri? Weke kwenye akili. Endelea mwana wa Mungu. Ehe. Songa mbele.
Atawaacha baba na mama yake, naye ataambatana na mkewe,
Ndiyo. Naye ataambatana na mkewe,
nao watakuwa mwili mmoja.
nao watakuwa mwili mmoja, sio miili miwili. Ni nafsi mbili tofauti, lakini kitendo cha kuambatana tayari wamekuwa mwili mmoja. Naongea kwa habari ya ndoa, sawa? Ndoa haina watu wawili ndani ya nyumba. Ndoa ina mwili mmoja ndani ya nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoa hakuna cha kwangu, kwenye ndoa ni vya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kwenye ndoa hakuna kichwa kama papai, vichwa vyetu ni kama papai. Amina, amina. Kwenye ndoa hakuna miguu yako kama kuni za nyongeza, ni miguu yetu kama kuni za nyongeza, maana ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoa hakuna mwangalie macho kama taa za mulika mwizi, macho yetu ni kama taa za mulika mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulivyo ndivyo nilivyo. Niliacha wazazi nikaambatana na wewe. Kwa hiyo sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe. Hiyo kitu utambue. Sawa? Hiyo kitu fanyaje? Utambue. Sio TV yangu, TV yetu. Sio friji yangu, friji yetu. Sio kitanda changu, kitanda chetu. Sawa eh? Sio mtoto wako huyu ana masikio marefu kama ya kwako. Mtoto ana DNA mbili. Hakuna mtoto ambaye ana DNA moja. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto yoyote ameunganishwa na pati mbili. Ukifuatilia ndani kuna pati ya mama na kuna pati ya baba, wakatengeneza kitu kimoja. Kwa hiyo mtoto ni muunganiko wa viumbe viwili vilivyoamua kutembea pamoja, kulala pamoja, kukaa pamoja, kuishi pamoja, wakatengeneza dude la mtoto. Tumeona vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii unavyomuona Meshaki, Meshaki ni matokeo ya mchanganyiko wa kemiko ya baba na mama, akatokea Meshaki. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii unapomwona Mama George, macho ya Mama George ndani yana baba na mama. Amen. Naongelea mambo 30 ya kuijenga ndoa yako. Na